Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwanza habarini za mchana, wana tasnia na bwana Riziki Mkali Malela, mtaalam kabisa wa habarini za mchana. Kwanza niwaambie tu mimi asili yangu, sosi yangu niliibukia kwenye uigizaji. Mimi nilikuwa mwigizaji wa tamthilia pendwa, ilikuwa inaruka kupitia station moja kubwa, na kipindi hicho kilikuwa cha mahusiano. Maana yake kwa hiyo uigizaji ndio kitu cha kwanza kilichonitoka. Kwa baada ya kupata hoja hii, mabwana na timu yao akambia, bwana, sisi kuna kitu turudishe, lakini kwa upande wa tamthilia. Nikaambia sawa, tamthilia mnakwenda kuigiza nini? Kuna Lamata, kuna nini, washaigiza kila kitu. Wakaniambia sasa sisi tofauti na hao uliowataja, sisi tunakwenda kubase na African culture, spirit of Africa. Namna gani tutaonyesha tamaduni zetu. Ukiangalia filamu za Kinigeria, asilimia 99.9.999 cubic 9 wanaonyesha tamaduni zao, spiritual uwezo waliokuwa nao. Ndio maana ukiona kama vyakula yao utaona binzari nyingi, zile ni tamaduni zao. Wanaenda kwenye mibuyu yao wanatambika, mtu anageuka mshumaa, zile ni tamaduni zao wao wanazionyesha ambazo walizokulia. Kwa hiyo bwana Mkali Malela alivyoniambia, bwana, mimi nakuja na African Spirit filamu au tamthilia, nikasema fantastic one. Tunakwenda kuelimishana kuhusu asili yetu, tunakwenda kurudisha hadhi na tamaduni tulizokulia. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilikulia kwenye tamaduni. Nilifungwa kaniki baada ya kuingia jando, nikafungwa kaniki lile unalifunga hapa, unakaa mwezi mmoja huvai suruali. Unajua tulikuwa tunaambiwa nini? Kwa sisi watu wa Kigoma wanakwenda ziwani kule kila siku asubuhi, unachukuliwa pembezoni pembezoni, maji yaliokuwa meupe na chumvi chumvi, unapigwa napo sehemu hizi pwa pwa, wakati uko sunna hapo. Kwa hiyo kuna mila na desturi watoto wetu wameziacha. Ndio maana sasa hivi unaona tuna watoto wengi sana wa kiume wenye kaliba za kike, kwa sababu tumeacha mila zetu na tamaduni.
Sawa sawa.
Ndio maana watoto wengi wa kiume siku hizi yuko tayari kule kufanya hivi mikono, kwa sababu tumeacha tamaduni zetu. Mtu kakulia, mtu amekuwa kwenye hotpot hotpot, kuna kacha kazi. Kwa hivyo naambia Mkali Malela anakuja na tamthilia, lakini nini malengo yake? Tunataka kurudisha asili yetu, watu wajue asili sosi. Mimi mtu wa Kigoma, Uswahili jadi yangu, najua mzimu wa Kigoma.
Sawa sawa.
Nikipuyanga najua mzimu, nende nikaseme nini kwa wazee. Kuna siku nilimuita Mkenya hapa Tanzania, nikamshika nikamtemea mate kichwani, watu walikuwa wanajua ni masiara. Nilikuwa namsimika. Kwa hivi vitu watu wanashangaa, Mwijaku ana tabia mbaya, vitu vya ovyo. No, hizi ndio cultural asili zetu. Mimi naondoka Kigoma nakuja Dar es Salaam, nilipigwa, nilitemewa mate kwenye utosi hapa.
Tambiko.
Yes, tambiko. Kwa hiyo bwana Mkali Malela alivyoniambia anakuja na tamthilia, nikasema sasa tunakwenda kurudisha historia ambayo tunapenda kuiona. Na uzuri bwana ni mtafiti mzuri sana. Ni mtafiti mzuri sana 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 sana. Huyu bwana anaweza kupa elimu ya mlongelonge au elimu ya mwarobaini. Wewe ulikuwa unajua kama mti mwarobaini ukikata vipande saba ukiweka kwenye mlango wako kuna baadhi ya maradhi ya kuweweseka uyapate. Ulikuwa unajua? Chukua hiyo kutoka sisi watu wa Kigoma. Hiyo chukua. Chukua kipande cha mti wa mwarobaini, kata vipande saba, weka kwenye mlango wako. Ndoto za ajabu ajabu wote. Hiyo ni asili utamaduni za Kigoma.
Oh.
Kwa hiyo bwana mtaalamu, kwa sababu ni mtafiti mzuri, nikasema swadakta. Hawa ndio watu ambao tunataka sasa hivi wanadi tamaduni zetu. Tumesikia baadhi ya mataifa yaliyoendelea wanapiga, wanatutishia, wanatuambia tutasitisha kuleta baadhi ya misaada, baadhi ya tiba, baadhi ya madawa.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini sisi tuogope? Wakati zamani tukiumwa tulikuwa hatutumii diklopa.
Sawa sawa.
Mimi nakumbuka nilishaumwa malaria, nishapigwa mwarobaini, nikaambiwa ukiwa uchungu sana ndio dawa, ukipiga umepona. Sasa kwa nini tuogope leo baada ya kuambiwa tuletewe diklopa? Kwani mwarobaini hatuna?
Tunao.
Wataalamu wapo. Nani asiyekunywa mwarobaini hapa kati yenu? Tudanganyeni. Nani hajanywa mwarobaini? Kila mtu anajua. Kwa hiyo bwana mtaalamu hapa, tabibu alivyoniambia, bwana, mimi nakuja na tamthilia. Hii tamthilia nataka irudishe culture zetu, tamaduni zetu. Leo Mtanzania akivaa kaniki anashangaa. Angalia mimi nimevaa ki Nigeria. Hii is not our culture. No, no. This is not our culture.
Shakiuka.
Lakini nimekuwa adapted. Hata mtaalamu hapa kavaa sio tamaduni yake.
Na ninategemea kwenye tamthilia hii tuvae kitamaduni. Sitaki kuona mtu amevaa kisharobaro. Tuvae kaniki, tenge, ukili. Usiniambie kuna watu kukaa kwenye masofa, tukae kwenye mkeka, kigoda. Hivyo ndio vitu, singa ziwepo, tamaduni zetu ndio vitu vinapaswa kushaini kwenye hii tamthilia. Ndevu za mzee zinang'aa. Unaziweka nakshi nakshi. Unaongea kilugha. Kuna baadhi ya watu mjini ukimsalima mliho, utaona wewe Mwijaku mambo vipi? Yaani anaona haya hata kutaja kuongea kilugha. Waluguru wanakutana hapa. Au sindile, unaona baada ya kusema ano unasikia bwana ni aje? Why tuna feel shy? Sasa tamthilia hii inakwenda kurudisha tamaduni zetu. Mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuenzi tamaduni zao ni rais wetu namba moja, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa.
Siku yake ya kuzaliwa kaenda kusherehekea kwao Kizimkazi. Na taarabu anayoipenda, taarabu asilia ambayo ni asili. Unasikia wana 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 wana. Yaani taarabu asilia. Anaonyesha namna gani anapenda asili yake. Kwa hiyo kama rais namba moja yupo katika jitihada za kuhakikisha kuwa tunakuwa sehemu ya tamaduni zetu, why not you? Kwa hiyo mimi nakuunga mkono, na mkipata kasti humu msema bwana kuna kasti na kuhitaji, mimi niko tayari kuingia.
Sawa.
Tena nitakuja na kaniki langu na ukili wangu kuja kuigiza.
Sawa.
Mimi ni mwigizaji mzuri, nguli wa kuigiza, mimi ni mwigizaji nguli. Na leo tupo na tabibu atatuambia sasa aliwaza nini mpaka akaja na hii tamthilia, aliona nini mpaka akaja na tamthilia, na je tamthilia hii itaruka wapi na itachukua muda gani? Mimi mwenyewe ningependa hii tamthilia uniruhusu pia niweke kwenye akaunti yangu ya YouTube kama na management yako itakubali, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kuweza kuonyesha tamaduni zetu. Baada ya kusema kwa uchache haya, nimkaribishe sasa mtaalamu, tabibu, kada, kijana ambaye ana elimu ya mitishamba, ana elimu ya nini kinatakiwa kufanya katika nchi hii, hasa kuenzi tamaduni zetu. Ndugu yangu, jamani, mmeona hapo Mkali Malela, bango linajionyesha. It doesn't matter Mkali Malela Production, lakini tunajua tupo na tabibu Mkali Malela, mtu wa maana kabisa. Na hapa nataka niwaambie hawa waandishi wa habari wana kauli moja, wanajisahau sana. Wakimsikia mtu anaitwa tabibu wanajua mtu wa hovyo.
So okay.
Ameambatana na mkewe. Mkewe ni dada yangu, mtu wa Kigoma, ndio maana anafanikiwa. Huyu angeoa sijui wala ingekuwa shida.
Wake zangu, wake zangu.
Wako wawili eh? Kaja nao, sasa kama kuja wawili maana nipanga unipe milioni 1, utanipa milioni 2. Kila mwanamke mmoja milioni milioni. Huwezi kubeba wanawake wawili usinipe hela. Maana ukimiliki wanawake wawili wewe uko vizuri. Si ndio? Utanipa shilingi milioni 2 kuwaonyesha waandishi wa habari kuwa hii tamthilia sio ya kinyonge. Karibu sana tabibu mtaalamu. Hebu inuka mtaalamu apite hapa.
Naam, karibu.
Asante.
Mtu wa maana kabisa.
Asante sana, asante sana.
Mtu wa maana ndugu yangu. Alafu utanipa elimu ile ya watu wanasema ukishikana mkono unaondoka na nyota.
Ehe.
Nataka unipe kama nyota za watu zinaondoka niondoke nazo.
Unataka uzibebe?
Karibu mtaalamu.
Asante sana.
Tajiri.
Asante, asante. Naam, ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa, wadau mbalimbali wa filamu na tamthilia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amin.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza naomba nitumie fursa hii kuweza kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika Dr. Riziki ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika chama changu cha Umawati Taifa, chama cha waganga hicho. Isitoshe, Dr. Riziki ni DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa. Kutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza hapo, kwa nini nimekuwa DTT, waziri mkuu wa serikali ya majini East Africa? Na imani nitakutana na maswali hayo utakapopata nafasi ya kuweza kuuliza swali na nitalijibia kwa wakati husika. Ndugu zangu, kama ambavyo ilivyo ada, ametoka DC Mwijaku kuzungumza mengi yenye tija, Yenye faraja, lakini kubwa zaidi lililonifurahisha ni pale ambapo amegusia kidogo katika upande wa mataifa mbalimbali kutishia kusitisha misaada Afrika. Ni ukweli usiopingika, baadhi ya nchi nchi moja ambayo inajulikana na nyinyi waandishi wa habari mnajua, rais wake amesimama na kuweza kuongea kwa ujasiri wote kwamba amesitisha huduma za misaada barani Afrika. Sasa ni nafasi ya kipekee kwa serikali zetu Afrika Mashariki nzima kuweza kuona namna gani sasa ya kuweza kukaa kutafakari kwa kina, kuona kuna kila sababu ya kuweza kutumia rasilimali zetu sisi kama Wanaafrika kwa kujinufaisha sisi. Tulikuwa tumewaona kwamba ni miungu mtu, Tuliwaona ni miungu mtu, lakini sasa wametuonesha namna ya kuweza kubehave kwenye maisha yetu sisi wa Afrika. Ni wakati wa kipekee sasa serikali zetu za Afrika kuweza kutumia hawa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kuivusha Afrika ilipo kuipeleka mahali pengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali zetu za Afrika, ni wakati sahihi wa wao kutafakari kwa kina. Kama wataalamu wa tiba asili tunao katika bara letu la Afrika, basi nafasi ya kipekee kwao kama serikali ni kuweza kuungana na hawa madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kufanikisha huduma za kimatibabu kwa Wanaafrika na Watanzania wote. Huo ndio wito wangu kwa serikali zangu za Afrika. Waungane na madaktari sisi kwa lengo la kuweza kuikomboa bara letu la Afrika kupitia tiba za asili. Na ukizingatia karibu 75% za tiba za kizungu wamekuja kutumia mitishamba. Wanakuja wanavuna mitishamba Afrika, wanakwenda kuiboresha inakuwa vidonge, wanatuletea kuuza. Kwa nini hatujitafakari? Ni nafasi ya kipekee sasa kurudi kwenye asili yetu, kutambua nini mizimu. Mizimu ni kitu gani? Tushirikiane na madaktari wetu wa tiba za asili, tushirikiane na mizimu yetu kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima iliyopotea katika kipindi kirefu. Kwa hivyo hilo nilikuwa nachomekea tu, lakini ilikuwa sio hoja kubwa sana ambayo labda pengine ingeweza kunileta leo hapa. Kubwa zaidi lililonileta leo hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa tasnia ya filamu, kwanza naomba kabla sijaweza kuzungumza, nimekuja na timu hapa, timu ya viongozi mbalimbali. Ningependa kuweza kuitambulisha kwa muda tu, alafu baada ya hapo niendelee na hotuba yangu. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kutambulisha, leo nimeambatana na wake zangu kwa sababu nakumbuka nimekutana na nyinyi kwenye press ya mwaka jana. Sikupata nafasi ya kuweza kutambulisha wake zangu, lakini leo rasmi, of course, ni kosa kubwa sana.
Kosa kubwa sana ulifanya, kosa kubwa sana. Waombe radhi mbele ya kamera.
Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kuweza kuwatambulisha wake zangu. Ataanza na bi mkubwa hapo, Bi Fatuma, asimame ajitambulishe jina lake.
Bi Fatuma huyo amekubali sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibia mwenzie aingie ndani ya nyumba.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Fatma Abdalla, ni mke wa pili wa Dr. Riziki.
Mtu wa pili huyo mdogo.
Huyo ni mke wa pili. Tafsiri yake amesema ni mke wa pili. Kuna mke wa kwanza, yeye wa pili, na Bi Mariam hapo ni watatu. Kwa hiyo nitapenda asimame Bi Mariam mke wa tatu. Mke wa kwanza ameshindwa kuweza kuwasili leo kulingana na hali ya kiafya, nikaona nije nao hawa wawili. Kwa hiyo Bi Mariam mke wa tatu, naomba usimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Mariam Saif Khalfani, ni mke wa tatu wa Dr. Riziki Mkali Malela.
Asante.
Naam. Nafikiri kama mlivyowaona hao ndo wake zangu ambao nimeambatana nao leo. Namba moja, Bi Fatuma ni mwenyeji wa Tanga.
Ah, makofi kwake. Kuna vitu unazingatia ndugu yangu. Mtu wa maana sana wewe.
Lakini mke wangu wa tatu hapa ni mwenyeji wa Kigoma.
Ndio maana una akili sana.
Ningeshangaa akili unazitoa wapi?
Huyo ni Manyema wa Kigoma. Nyumba ya kina Mwijaku ile pale, yeye ile pale.
Mimi ningeshangaa akili unazitoa wapi?
Kwa hiyo ni dada yake. Lakini mke wa kwanza pia ni Tanga huko huko. Kwa hiyo wawili Tanga, mmoja Kigoma.
Mashallah.
Naam. Moja kwa moja, ndugu waandishi wa habari, naomba kutumia nafasi hii kuweza kueleza au kusema na ninyi kwa kile ambacho kimetuleta hapa leo, ili jamii na dunia ikapate kuweza kufahamu. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa na wadau wote wa sekta ya sanaa na utamaduni, habarini za mchana. Kwa heshima na taadhima, ninayo furaha kubwa leo kukutana hapa rasmi ili kutambulisha ujio wa tamthilia yetu inayotambulika kwa jina la African Spirit. Kifupi ni tamthilia hii ni mradi mkubwa ulioandaliwa na Mkalimalela Herbalist Clinic Company Limited kwa kushirikiana na wataalamu wa filamu wa ndani na wa kimataifa ili kuhakikisha inakidhi viwango vya juu vya ubora na uthubutu wa kuweza kudumisha mila zetu na zenye kutoa athari chanya kwa jamii pia. Dhamira ya tamthilia ya African Spirit. Tamthilia hii inalenga kuonyesha historia, mila na matukio muhimu ya Kiafrika ambayo mara nyingi hayajapewa kipaumbele kinachostahili. Kupitia hadithi za kusisimua, tunapenda kuamsha fikra na kuongeza uelewa wa jamii kuhusiana na thamani ya urithi wa Kiafrika. Katika tamthilia hii tutashuhudia simulizi za kusisimua kuhusu mila za Kiafrika, ikiwemo sherehe za kiutamaduni, imani za kimizimu na hekima za mababu zetu. Matukio halisi yanayoakisi maisha ya Kiafrika na jinsi mabadiliko ya kisasa yalivyoathiri tamaduni zetu. Ujumbe mahususi kwa kizazi kipya: kuhamasisha thamani na kuhifadhi urithi wa Kiafrika. Malengo ya tamthilia ya African Spirit. Malengo ya tamthilia ya African Spirit: kukuza utambulisho wa Kiafrika. Hilo ndo lengo la kwanza, kukuza utambulisho wa Kiafrika, kuwa chachu ya kujivunia asili ya tamaduni zetu. Namba 2, elimu na uhifadhi wa mila. Namba 2 ni elimu na uhifadhi wa mila, kuonyesha na kuhifadhi tamaduni zilizokuwa hatarini kupotea. Namba 3, kuiunganisha jamii, kujenga mshikamano wa kuenzi tamaduni zetu, utambulisho pamoja na Waafrika wote. Utekelezaji na uzalishaji. Tamthilia hii itaandaliwa kwa kutumia teknolojia za kisasa ikiwa na ubunifu wa hali ya juu ili kuhakikisha kuwa inakidhi viwango vya kimataifa ili kuendana na hali halisi ya tamaduni zetu kama Waafrika. Nikiwa kama mkurugenzi wa Mkalimalela Herbalist Clinic Company Limited, ningependa kusema ya kwamba tunajivunia sana kuanzisha mradi huu. Najivunia sana kuweza kuanzisha mradi huu Wa tamthilia pendwa ya African Spirit. Tunaamini kuwa tamthilia hii itakuwa chachu ya mabadiliko, si kwa kutangaza mila na desturi za Kitanzania tu au za Kiafrika, bali itakuwa ni chachu kubwa katika kuhakikisha inaamsha hisia za ulimwengu mzima kulingana na maudhui itakayokuwa nayo. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii kuweza kuwakaribisha katika upande wa maswali mbalimbali kwa waandishi wote, kwa vyombo vyote mliobahatika kuweza kuwa nasi katika siku ya leo, kuweza kuuliza maswali yenu ambayo pengine mlikuwa mmeandaa kwa ajili ya kuweza kutaka kujua maana na kuweza kuwafahamisha Waafrika wote walioko kokote duniani. Kwa hivyo karibuni sana, bila kusahau kuweza kujitambulisha jina lako, chombo ambacho umetoka, na kisha unauliza swali moja kwa moja. Karibuni sana. Wapi? Naam, karibu.
Ndio, Dr. Mimi naitwa Nyoni leo na natokea Star TV.
Naam, Nyoni.
Nyoni leo na Jim.
Naam.
Kwanza nikupongeze kwa hiyo hatua ambayo umeamua kuifanya, jitihada kubwa sana ambayo umeichukua na wengine wanapaswa kuiga pia.
Mm. Mm.
Swali langu ni umeishauri serikali za Afrika watu kutokutumia waganga wa asili.
Mm. Mm.
Tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mm.
Kumekuwa na wimbi la watoto kupotea, wanahusishwa waganga wa kienyeji, yaani vitu vya kishirikina shirikina wanahusishwa waganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Nyinyi mmekuwa kwenye hilo ongo la kuchafuliwa, baadhi wanafanya lakini baadhi hawafanyi. Labda sasa una neno gani kwenda kwa hao ambao wanafanya na wanajikita kwenye hizo imani za kishirikina, ikiwa ni pamoja na hilo ombi lako ni kwa serikali, lakini kuna hilo ongo la baadhi ya watu kuhusishwa waganga wa kienyeji kuhusishwa na hizo imani za kishirikina, sijui albino wanapotea wanahusishwa wao.
Mm.
Labda nini unawaambia kuelekea uchaguzi mwaka huu?
Naam, asante sana. Asante ndugu mwanahabari. Star Time, Star TV.
Star TV.
Ameuliza swali, anasema kwamba tumejipanga vipi tunaelekea wakati wa uchaguzi, tunaelekea wakati wa uchaguzi mkuu, na nikaja nikazungumza kwamba serikali inabidi ielekeze nguvu kubwa kwa madaktari wa tiba asili kuungana ili kuweza kuikomboa Afrika haswa kwa jambo ambalo tunalo mbele yetu. Lakini pia akajaribu kuweza kuzungumza kwamba kuna wimbi la kupotea watoto, na siku zote unakuta watoto au watu wenye ulemavu wa maarubino wanapokuwa wamepotea, basi shutuma kubwa huwa zinakuja kwa madaktari wa tiba asili, na haswa upotevu wa watoto huwa unakuja haswa katika kipindi hiki cha chaguzi. Nini wito wetu? Kwanza nataka nikutoe wasiwasi kwamba lengo kubwa la tamthilia ya African Spirit ni kuweza kuteka tabia na maisha ya Muafrika. Kwa hiyo katika upande wa tamthilia yetu hii ya African Spirit inakwenda kuweza kuweka wazi maisha halisi ya Muafrika. Sasa kama inakwenda kuweka wazi katika upande wa maisha halisi ya Mwafrika, tunategemea humu katika African Spirit hawawezi wakakosekana waganga. Lakini ikumbukwe kwamba katika upande wa waganga waliopo katika bara la Afrika sio wote waganga sahihi. Kuna waganga matapeli, lakini kuna waganga walio sahihi. Kwa hiyo African Spirit inaenda kutuchambulia wale watu pia, kujua kwamba waganga watapeli wako vipi na waganga halisi wako namna gani. Kwa hiyo itakuwa ni njia ya kipekee kwa Wanaafrika kuweza kujua kwamba nikienda kwa mganga nikifanyiwa hiki, huu ni utapeli. Nikienda kwa mganga nikifanyiwa hiki, hii ni sahihi. Itakuwa ni njia ya kipekee. Lakini pia ni watoe wasiwasi wa Afrika pamoja na serikali zetu za Afrika. Amezungumzia swala la upotevu wa watoto haswa katika kipindi cha kukaribia chaguzi. Hili ni jambo ambalo kweli lipo na mara nyingi mishale mingi inapigwa kwa waganga wa tiba za asili. Lakini nataka niwahakikishie kwamba si kana kwamba waganga wa tiba asili wana tabia hizo ambazo zinafikirika kwa Waafrika walio wengi, isipokuwa ni waganga wachache ambao tunasema ni waganga njaa.
Haswa katika upande wa kipindi hiki cha chaguzi, mara nyingi wanatumia nafasi hiyo kuweza kufaulu kufanya kazi zao, lakini si waganga halisi. Sina imani kama wanaweza wakawa waganga halisi, wanaweza wakawa wanatumia njia hizi. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, African Spirit inakuja na mapinduzi makubwa sana. Ni tamthilia ambayo haijawahi kutokea barani Afrika, iliyojikita katika upande wa kuelimisha tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo niwaombe sana Waafrika mkae tayari kwa ajili ya kuweza kuipokea tamthilia hii ambayo inategemea kuanza kushutiwa mwisho wa mwezi huu. Naamini utajifunza mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Asante. Mwingine?